Mambo vipi kaka?
Sawa, ushindi mwingi.
Safi, tuko vizuri, tuko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Yes.
Sasa Jumapili tarehe 15 mna mchezo. Kabla hatujaanza Jumapili, kabla hatujaanza kunipigisha stori za Jumapili, nataka kwanza tuanze kupiga stori za Jumamosi. Kwa bahati nzuri watani wako watatangulia kucheza mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa maoni yako utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Unajua kwenye maisha ukitaka kuishi vizuri kwanza anza kwenye imani. Kuamini kile ambacho wewe unachokiamini.
Unachokiamini?
Sisi Waislamu katika nguzo tano za Kiislamu, nguzo ya kwanza ni shahada, maana yake na kujenga kwenye imani. Lakini ukiacha ile, kuna aya moja Mwenyezi Mungu alisema
Ndio.
kul ya ayyuhal kafirun. Mwisho ile aya Mungu anasema lakum dinukum waliyadini.
Maana yake?
Wewe una dini yako na wao wana dini yao. Kwa hiyo kwenye imani ukishataka kuingiza imani tu unaferi. Kwa hiyo kila mwanadamu anatakiwa asimame kwenye imani yake.
Yeah.
Kwenye imani ya kimpira, mimi ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo huwezi kuniambia unaizungumzaje mechi ya Yanga. Siwezi kuzungumza vizuri zaidi ya Yanga kufungwa. Kwa sababu mimi ndio style yangu, ndio raha yangu. Yanga akifungwa mbele natamba mjini.
Na unataka Simba na unataka Yanga afungwe.
Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu anafungwa.
Sasa kwa nini muombe mabaya?
Mtani wangu, mpinzani wangu, wewe niambie una klipu gani mtangazaji unaiona Simba kafungwa, alafu watu wa Yanga wanalia? Ipo?
Si huko ni kimataifa sasa?
Nasema hivi, ipo.
Huko si kimataifa tunasapotiana.
Waandishi, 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 waandishi. Braza, kuna muda mwingine tusio wanafiki, tuwe wa kweli. Waandishi, kuna muda mwingine mnaidanganya jamii. Mnatangaza nyinyi sijui Yanga ikicheza uzalendo. Hakuna uzalendo kwenye vilabu. Wazungu wanasema no discussion. Kwenye vilabu uzalendo unatoka wapi? Yaani wewe leo unataka kulazimisha mimi nimuombee dua Chama. Leo unataka kulazimisha mimi nimuombee dua Duke Abuya. Mimi sio mchambuzi, mimi mshabiki, siwezi kumwombea dua Chama akiwa Yanga. Alafu mmesimama kwenye uzalendo kwa kipengele ipi? Inaonekana nyinyi waandishi hata kusoma mkusoma nyinyi. Kwa sababu laiti msingesoma kwenye vilabu msingehimiza uzalendo.
Kwa nini?
Sio sisi, Mama Samia ndo anasema uzalendo.
Sisi wa Tanzania, mimi nasema mimi napata akili 83 nasoma shuleni, shule ya msingi Mtoni Kijichi. Kabla sijaingia shule miaka hiyo kuna vitu viwili vinafanyika. Ngojeni nikwambie ni story nyinyi bado watu wadogo wakati huo.
Kwanza tuombe radhi waandishi wa habari.
Kitu cha kwanza tunakimbia mchaka mchaka zaidi ya kilomita 2 mpaka 3. Lakini kitu cha pili, kabla ya kuingia darasani tunafundishwa uzalendo wa kuimba mwimbo wa taifa. Mimi mwandishi anasema niombe radhi, nataka kumpa ofa, niimbie nyimbo ya taifa leo.
Bei gani?
20,000 natoa, niimbie nyimbo ya taifa afu nikuulize maswali. Wewe unasema mimi nikuombe radhi kwenye uzalendo? Wewe si mwandishi, umesoma na umesomea. Naomba niimbie mwimbo wa taifa wa Tanzania.
Wimbo KISUGU.
Wimbo, imba.
Si unajulikana lakini
Imba.
Mungu Mungu ibariki.
Mbona maneno unanyong'onya? Beti ya kwanza, ngoja niwaambie, ngoja niwaambie.
kuimba hajui.
Mungu inajulikana iko wazi hiyo.
Ibariki Afrika.
My God, umemsikia jamani waandishi na watazamaji wenu wamesikia. Anasema Mungu ibariki Mazembe iko wapi?
Afrika. Afrika.
Na haki ya kuiombea dua sina.
Unayo.
Sasa nyinyi mnaniambia ngoja.
Ubeti wa pili unasema Mungu ibariki Tanzania.
Ngoja. 1 na 2 inaanza ipi?
Moja.
Kwa hiyo tunaanza na moja. Kwa nini mnalazimisha tuende namba 2 kabla namba 1 hatujaizungumza?
Ubeti wa pili
Nyinyi nendeni. Unajua, ngoja niwaambie, mimi ndo Mtanzania pekee niloandika barua kupeleka maoni kwenye wizara husika. Tunapokwenda kwenye michezo tuzungumze beti ya pili, wakakataa. Wakasema lazima tuanze beti ya kwanza. Tunapokwenda kuzungumza katika beti ya kwanza tunasema Mungu ibariki Afrika. Mazembe haiko Ulaya.
iko Afrika.
Naombea dua kesho wapate matokeo. Unaona niambiaje mimi sina uzalendo?
Sawa, lakini Kitanzania sasa kama ambavyo
Kitanzania unazungumza wewe. Kitanzania mimi Simba. Mungu ibariki Simba. Alete swali lingine.
acheze sasa Simba.
Anacheza na Jumapili shehe.
Anaanza Yanga Afrika.
Kesho anaanza, yani tunamwambia naye aanze.
Mimi nasema hivi, ombea wewe, mimi haijatokea na wala haitatokea.
Hata rais wao Yanga ameomba.
Haijatokea na wala haitatokea. Njoo na bunduki, njoo na mawe, niwe nimelala, niwe macho. Sita.
Sasa ndugu yako Elsa ameomba mumwombee dua.
Sita. Ngoja niongee, naongea mimi. Sita. Iombea dua Dar es Salaam Young Africans. Na kesho Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ananisikia.
Ndugu yako Elsa ameomba mumwombee dua. KISUGU, ndugu yako Elsa ameomba mumwombee dua.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi anafanyaje? Ananisikia. Dar es Salaam Young Africans wafungwe.
We.
Mimi natamani sana bora nisiwe na pesa mfukoni hata shilingi 100, lakini Yanga afungwe kwangu ni burudani.
Injinia anakutazama sasa hivi.
Sasa engineer, mimi nani nimuogope?
Yaani leo engineer amekuwa mtiifu, anaambia KISUGU niombe dua, sikuombei. Nendeni mkamwambie bwana KISUGU kakataa.
KISUGU, tuzungumzie issue ya Israel Mwenda kusajiliwa ya Young Africans. Mchezaji ambaye amepita kwenu, amecheza kwa mafanikio makubwa, akaenda Singida, Yanga wamemchukua. Usajili huo umekushtusha kwa namna moja ama nyingine, na kwa nini mmeamua kuwaita Yanga jina la Simba B?
Kwanza tumpongeze engineer, toka aje Yanga hajawahi kufanya usajili uliokuwa bora kama wajuzi.
Eh?
Na malengo ya Yanga kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika yametimia. Yanatimia. Usajili mzuri, si ndio? Tumpongeze. Mimi naamini usajili huu umekuwa makini kulikoni kwenda kumsajili Aziz Ki. Usajili huu umekuwa makini kulikoni kumsajili ya Ukwasi. Kwa sababu Yanga waliposajili wanasajili kwa malengo, na wanatuambia moja ya malengo yao kusajili kuona namna ambavyo timu yao inakwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwani wapongeze usajili wa nani?
Israel Mwenda.
Israel Mwenda. Yanga wanakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mbona unacheka sasa?
Nimefurahi. Nimefurahi kuwatakia heri Yanga. Mipango yao. Unajua Alphonse msemaji wa Dar es Salaam Africans anaitwa Alphonse Ali mimi.
Alphonse ndo nani?
Yanga wanamsemaje tu Alphonse?
Yule anaitwa Alphonse Shaban Kamwe.
Ndio Ali Kamwe. Sio Ali Kamwe.
Aliwaambia watu nyuma kwenye interview zake, moja target ya Yanga na malengo yake kwenye usajili ni kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Na wanacheza
Kwa hiyo leo kama umekwenda kumsajili Israel Mwenda, Dar es Salaam Africans kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, tunawapongeza usajili mzuri. Unaona sema?
usajili mzuri.
Tunawapongeza.
Lakini imekuja kwa namna gani kuona wachezaji wengi ambao wamepitia Simba kwa sasa hivi wako Yanga?
Imekugusa kwa namna gani?
Mimi nataka niwape story ndogo tu vijana. Pale airport
Airport gani?
Yapatia mwalimu au
Terminal 3, Terminal 3, Terminal 2, Terminal 1.
ya Mwalimu Nyerere Terminal 3.
Okay.
Kabla Terminal 3 hapa mwanzo hapa palikuwa panaitwaje zamani? Majumba yalivyobomolewa bomolewa.
Chicha.
Sio Mchicha, kuna jina kidogo nimelisahau. Kipawa. Pale Kipawa ndio kulikuwa na jalala kubwa la kutupia vyakula vyote ambavyo waliopanda kwenye ndege wameviacha. Lakini pale Kipawa kulikuwa na watoto wa mtaani wanaishi. Sikilizeni vizuri hii hadithi. Sasa ndege kubwa ambayo watu walikuwa wanaivizia na chachana sana chakula, Emirates. Emirates inaingia saa 11 jioni. Wauni saa 12 pale wamefanyaje? Wanakwenda kuokota vyakula vilivyotoka kwenye nini? Watoto wa mjini walikuwa wanasema wale wanakwenda kula. Asante na washukuru sana.
Kwa hiyo Yanga jalala.
Yanga wamesajili mabaki.
Hamnasema nyinyi. Mimi kwa sababu nimeona umri wenu ni
Kwa hiyo Yanga jalala.
Mabaki wamesajili.
mdogo, nikaamua kwamba historia ya zamani kwamba pale Kipawa kulikuwa na jalala vinatupwa vyakula vya kutoka kwenye ndege.
Sasa KISUGU, kwa hiyo Yanga ndo jalala?
Sijasema hivyo. Wewe bwana unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi nimehitaja Yanga hapa.
Sasa Mwenda sikaenda Yanga?
Lakini mbona mlimchukua Saido na akawa mfungaji bora kwenye kikosi, akawa mfungaji bora kwenye ligi?
Kwani mimi simesema mapema Israel Mwenda ni usajili bora? Usajili ambao unakwenda kuipeleka Yanga nchi ya ahadi. Target ya Yanga walipofanya usajili kuona namna ambavyo wanakwenda kuwa mabingwa Afrika. Lengo lao linakwenda kutimia kwenda kumsajili nani? Patrick.
Mwenda.
Nimewapongeza shehe.
sasa ukiongea hivyo inaonekana kama inakuuma KISUGU.
Kama hicho kicheko ndio watu kinachowachanganya.
Sasa ngoja nisiwachanganye nianze kulia.
KISUGU wanasema hautokuwa na jipya lolote kwenye shirikisho kombe la Luza kama utaishia kwenye hatua robo finali, nusu finali. Utapoleta kombe ndio itakuwa story kubwa sana, kwa sababu wao wamecheza finali, wewe haujacheza.
Mimi nimecheza fainali.
Wao wamecheza finali ya shirikisho barani Afrika, hamjacheza finali.
Sisi jibu dogo tu. Rejeeni Yanga baada ya kucheza fainali ya shirikisho waliitwa katika viwanja vitakatifu, viwanja vya Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, moja katika hotuba yake anasema kucheza fainali ya shirikisho kwa maana mashindano ya CAF sio mara ya kwanza, nyinyi mtakuwa mara ya pili. Sasa nakutumia kazi kamtafute rais mara ya kwanza alicheza nani?
Mlicheza kombe la Biola,
Mimi nimekutuma wewe usijibu.
si kombe la CAF, sio shirikisho.
Nimesema hii nisikilize. Unajua hali mzuri, nisikilize. Mimi ninavyojibu, ninavyokuuliza, fuatisha kile ambacho mimi nilichokuambia. Rais wa nchi hii mama yetu Samia Suluhu Hassan ametangazia umma kwamba nyinyi sio watu wa kwanza kucheza fainali. Watu wa kwanza walianza. Mimi wewe nakutuma si mwandishi wa habari, nenda kamuulize mama ilikuwa timu gani ya kwanza?
Simba.
Sasa wewe ulikuwa unataka kuniuliza mimi unasema tujacheza shirikisho hivi.
Finali ya shirikisho. Mmecheza finali ya kafu. Kuna finali ni sasa mtu acheze finali ya klabu bingwa alafu useme umecheza finali.
Shida waandishi wa habari hamtaki kufanya research. Na hii jambo linatupa shida sana sisi wazungumzaji mnapokuja kutuhoji. Nendeni mkafanye research ili mje kuhoji mambo ya msingi. 1993 mashindano yalikuwa mawili Ya klabu bingwa, ya tatu ilikuwa nani?
Matatu. Kombe la kafu.
Kombe la kafu. Lazima nakuuliza swali.
Kombe la klabu bingwa
Simba anakwenda kushiriki. Nisikilize basi. Swali mimi nataka nikuimbie. Tunabishana, tunaelekezana. Tunaelekezana. Swali langu mimi dogo tu. Swali langu mimi dogo. 92 93 bingwa wakati huo linaitwa ligi daraja la kwanza alikuwa nani?
Simba.
Muona sasa? Muona sasa? Muona sasa? Shehe, tuache hizo story nisonge sana nikakumbua shehe wangu.
Lakini KISUGU kwenye kombe la kafu, bingwa wa kombe la klabu bingwa alikuwa ni National Ahly.
1900 wakati 90 ligi inaitwa, nisikilize, sikiliza sasa nikupe elimu. Tusibishane, ngoja nikupe elimu. 90 ligi ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza. Lakini wakati huo bingwa wa ligi daraja la kwanza alikuwa hatambuliki kama bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bingwa wa Jamhuri ya Muungano alikuwa anapatikana katika kombe ya mashindano ya nini? Ya Muungano. Maana yake bara tunatoa washindi wanne na Zanzibar wanatoa washindi wanne. 92 93 Simba alikuwa mshindi wa tatu.
Ndio kaenda kuwakilisha nchi.
Umeona vizuri? Simba alikuwa nani 91 92 Simba alikuwa mshindi wa tatu, alitakiwa kwenda kuwakilisha nchi. Simba akaondolewa akapelekwa Small Simba kwa sababu Simba alikuwa amefungiwa, kama nakumbuka 91 92 aligomea mechi yao katika uwanja wa Uhuru. 92 93 Simba anashika nafasi ya pili kwenye ligi ya nini? Ya Muungano. Aniyeshika nafasi ya pili kwenye ligi ya Muungano ndiye alikuwa anakwenda kuwakilisha kombe la pili linaloandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Abiola alikuwa mdhamini. Leo hii kuna kombe hapa linaitwa CRDB Federation Cup. Kabla CRDB Federation Cup ilikuwa linaitwa CRDB Cup. Kwa hiyo nataka kuniambia aliyechukua kombe la Azam Federation Cup leo limebadilika limeitwa CRDB, akichukua unamwambia kwamba hukushiriki mashindano yale.
KISUGU, Stella Abidjan. Makombe yalikuwa ni matatu, ambalo kombe la CAF.
Sasa nataka nikupe faida moja mwandishi. Si una simu? Google toka shirikisho la soka barani Afrika lianze lina control makombe mashindano mangapi kwenye vilabu?
Matatu
Nisikilize shehe, nisikilize. 1952 mashindano haya yanaanza kuanzia 52. Google.
Ndio.
Unayo simu? Mashindano mangapi?
Matatu yalianza. CAF mashindano ni matatu.
KISUGU, tuongelee mchezo wenu wa Jumamosi, Jumapili sasa ambapo
Shehe, CAF na mashindano mawili tu.
Matatu.
Mawili.
Matatu.
Mawili.
Matatu.
Mawili.
Matatu.
Tupande? Tupande Google. Mimi nataka ngoja.
Mimi sichezi kamari.
Ah, muona sasa. Basi tumemaliza hiyo.
Nakwambia 93 mabingwa wote hao.
KISUGU, tuongelee mchezo wenu wa Jumapili ambapo mnawaalika CS SFAXIEN. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa na ushindani mkubwa. Sisi kama Simba tunaendelea kujipanga, tunaendelea kutoa hamasa kwa mashabiki wetu kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa support kwa timu yetu. Na imani mechi itakuwa ngumu, lakini inshallah kwa namna ambavyo tulivyojipanga tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Hivi KISUGU, kwa mnavyoona hivi timu zingine zimeshaanza usajili kama Yanga, alafu unapoona klabu yako haihusishwi na mchezaji yoyote, kama shabiki kuna namna inakustress au kukuumiza?
Sisi tunachoamini sasa hivi tunaangalia kilichokuwa mbele yetu. Dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 15 usiku. Kwa target yetu kwanza tunaangalia kwenye mashindano haya. Endapo dirisha litakapokwenda kufunguliwa, na imani kuna wachezaji wataingia na kuna wachezaji watatoka. Leo umeona tuna Elie Mpanzu sisi. Tuko naye lakini bado hajaanza kuitumikia Simba. Ataingia katika kipindi gani? Maana yake ataingia kwenye kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kipindi cha dirisha dogo tutakwenda tutafanya usajili.
Tuongelee CS SFAXIEN, wameingia hapa nchini muda mrefu kidogo, na kama tunavyojua utaratibu wa hizi timu zetu, kama wewe ulivyokuwa unasema awali kwamba huwatakii heri, basi hata wapinzani wako hawakutakii heri wewe. Kuna uwezekano kwamba kuna chochote ambacho watakuwa wameambiwa kuihusu Simba. Haikuogopeshi hilo kwa CS SFAXIEN kuingia nchini muda mrefu sana, kuizoea nchi mnapoenda kukutana nao siku ya Jumapili?
Mimi nafikiri wao wana mipango yao na sisi tuna mipango yao. Wao wamekuja kushindana nasi tunakwenda kushindana. Faida tulikuwa nayo sisi tunacheza kwenye ardhi ya nyumbani. Tunacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuingia kwao kunawezekana kukawa na manufaa kwao, lakini pia kuingia kwao inawezekana kukawa na shida kwao. Sisi kama Simba tunaamini tunapokwenda katika mechi kama hizi tuna target zetu.
Sisi ndo watu pekee tuliobadilisha uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kuita Benjamin Mkapa tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu Jumapili tunakwenda kuchukua matokeo mazuri.
Swali langu moja, tumekuwa tukizungumzia mashindano ya kombe la shirikisho ambayo yanaendelea na mwakilishi pekee kwa nchi yetu kwa sasa ni Simba Sports. Simba, kauli ambayo inazungumzwa ni kuleta huo ubingwa na malengo sio nusu fainali wala malengo sio robo fainali. Endapo Simba asipofika hata fainali ya mashindano haya itahesabiwa kama amefeli?
Kwa nini unasema asipofika? Usiendelee kuomba dua kwamba wafike.
Swali langu mimi.
Nasema hivi, kwa nini unaleta zana asipofika? Kwa nini usilete zana anafika? Kwa hiyo cha kikubwa mimi naomba hilo swali niulize baada ya Simba kama huko hakufika. Lakini imani, matumaini Simba kufika huko na malengo yetu kwenda kutimia.
KISUGU, mwaka 2021 mlitop up kundi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu kwenye kombe la shirikisho mnajiona kumaliza nafasi ya kwanza?
Tunakwenda kucheza fainali inshallah na Mwenyezi Mungu kimpendeza kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Lakini nafasi ya kwanza huioni.
Tunakwenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Nimekuuliza KISUGU kuhusu kundi, mnamaliza wa kwanza?
Inshallah kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamaliza ya kwanza, tunamaliza na pointi 13.
Nakushukuru sana kwa muda wako.